Habari za wakati huu mtazamaji. Karibu katika mfululizo wa makala hizi za Ijue TBA Mkombozi Wako. Makala hizi zinakuonesha shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Leo tuko mkoani Dodoma tukiangazia jinsi Wakala wa Majengo hapa nchini pamoja na jukumu lake la msingi la kusimamia nyumba na milki za serikali unatekeleza pia sera yake ya kuwezesha wakazi wanaoishi kwenye eneo linalotekelezwa mradi. Wahenga walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Usemi huu unaonekana kuwaneemesha wakazi zaidi ya 1000 kutoka vijiji vitano vya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma vilivyopisha mradi wa upanuzi wa Ikulu ya Chamwino unaotekelezwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Wakazi hao wamenufaika kwa kupatiwa mafunzo mbalimbali ya stadi za kazi kupitia VETA, mafunzo ambayo yamehusisha ufundi ujenzi, ulinzi, upishi, useremala, usafi na mazingira, ikiwa ni utekelezaji wa sera ya TBA ya kuwezesha wakazi walio kwenye eneo linalotekelezwa mradi.
Mtendaji mkuu aliona ni vema TBA ikatengeneza mafundi ndani ya vijiji vitano ambavyo vinaathirika na utoaji wa eneo hili la Ikulu. Ndio wakaanzisha huo mradi au programu fupi ya kuwatrain vijana katika ngazi mbalimbali, yani katika kada mbalimbali.
Vijiji vilipewa kazi ya kuleta majina ya wananchi ambao wanahitajika wafanye mafunzo. Kwa hiyo vijiji vilifanya mikutano ya hadhara, vijiji kupitia serikali zao za vijiji walikusanya majina ya wananchi, vijana wenye uwezo wa kufanya kazi, wazee wenye uwezo wa kufanya kazi, hata walemavu. Nakumbuka mkurugenzi mkuu wa TBA Mr. Mwakalinga alisema hatuwezi kuwabagua, hata kama kuna walemavu wapo, waleteni. Kuna kazi za kufagia, kuna kazi za nini, watakuja wajifunze, waende wakafanyaje, wakafanya hizo kazi.
Miongoni mwa wakazi walionufaika na mafunzo haya wanatoka vijiji vya Msanga, Vikonje, Chahwa, Bwigiri na Chamwino Ikulu.
Kuna mambo mengine ya upishi ndiko sifahamu, nikayafahamu, nikanufaika pia na yale mambo ya kwa mfano usafi. Nilikuwa naweza nikapika tu, siwezi nikajua pengine chakula nikikibakisha leo mtu akila kesho kinaweza kikamdhuru. Sasa hivi tunaboreka na biashara zetu, tunapata faida na watoto wetu.
Imenisaidia kwa kiwango kikubwa kwa sababu nilikuwa sina ujuzi wa vitu vingi, sasa hivi nina ujuzi wa vitu vingi.
Kuna baadhi ya kazi ambazo kiufundi nilikuwa sijazifanya wala kuzitambua, lakini kupitia mafunzo haya nimeweza kujifunza pia hata kuzifanya mpaka wakati unavyoongea.
Kwa upande wao, viongozi wa maeneo yaliyonufaika na mpango huo wamesema utaratibu unaotumiwa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA umekuwa msaada kwa wananchi walio kwenye maeneo hayo.
Faida ya TBA mpaka leo itaacha katika historia, kwanza elimu, sababu elimu ni kitu ambacho kinadumu katika kichwa cha binadamu katika maisha yake yote.
Baada ya mafunzo yale kufanyika, unaona watu wanauelewa mkubwa, hata kitu kikiibiwa, wanakuja kwenye uongozi wa kijiji, wanasema jamani, kuna mtu fulani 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 anafanya ubadhirifu fulani.
Kaimu meneja wa Wakala wa Majengo Tanzania mkoa wa Dodoma, Steven Simba, amesema wakala huo umekuwa ukihakikisha wananchi walio kwenye eneo la mradi wananufaika, lakini kwa wakazi wa Chamwino wamenufaika zaidi kwa kuwa wamepatiwa elimu ambayo hata baada ya Ikulu kukamilika watabaki na ujuzi waliopatiwa.
Wapo wananchi wanaofanya kazi baada ya kupata mafunzo hayo, wanaofanya kazi ya moja kwa moja katika site zetu ambazo tunazitekeleza, au mafundi masonry, mafundi carpentry, mamalishe na watu wa usafi. Na hasa nichukulie mfano katika ujenzi ule wa shule za Matembe na Kawawa, watu waliojenga hile kuanzia pale chini ni wanafunzi ambao wametoka katika program ambayo ya TBA iliifanya.
TBA bila wenyewe sisi tusingekuwa hapa tulipo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunamshukuru mkurugenzi wa TBA, tunamshukuru Mr. Kilo, tunamshukuru Mr. Mwakalinga, tunawashukuru sana na rais pia kutusaidia kupitia haya mafunzo.
Mtazamaji, na hapa ndiyo tamati ya makala ya Ijue TBA Mkombozi Wako. Leo tuliangazia jinsi ambavyo Wakala wa Majengo Tanzania TBA unavyotekeleza kwa vitendo sera yake ya kuwezesha wananchi walio kwenye eneo la mradi wanaotekeleza. Kwa utekelezaji huu uliotukuka unaofanywa na Wakala wa Majengo Tanzania TBA, inatosha kusema TBA ndiye mkombozi wako.